Kitabu cha Marko, Injili ya Marko sura ya 5, na nasoma pale kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea kidogo. Biblia inasema akafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye anatoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akazikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuweko makaburini na mlimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akipiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu uliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu aliwaambia, ewe pepo mchafu, mtoke huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legio, kwa kuwa watu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia, wakaeneza habari mjini na mashambani, wakatoka waone lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona na yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka niseme kipande kidogo tu katika mwendelezo wa masomo ambayo tumekuwa tukifundishana hapa kanisani. Ukiacha Jumapili hii, lakini ile iliyopita tulikuwa tunazungumza juu ya kushughulika na majira ya mtu yaliyoharibiwa, namna ya kuleta urejesho kwenye majira yako yaliyoharibiwa. Lakini hasa leo nakusudia kusema na wewe mwenyewe, mtu mwenyewe. Na hapa nataka ufahamu kitu kimoja, kwamba wewe unauhitaji msaada wa Mungu. Na hapa nitazungumza juu ya msaada wa Mungu kwako ili kurejesha majira yaliyoharibiwa. Msaada wa Mungu kwako ili kurejesha majira yaliyoharibiwa. Lakini nitataja baadhi ya viashiria au vitu vinavyoweza kuonekana katika maisha yako vinavyoonyesha dalili ya silaha zinazotumika kukuharibia majira yako. Kumbuka tulikotoka, nilisema juu ya viashiria. Viashiria, mtu ambaye majira yake yameharibiwa yukoje? Na nikasema juu ya vitu kadhaa vinavyokusaidia ili kurejesha majira yako yaliyoharibiwa. Na hapa leo nataka kuzungumza na wewe hasa kwamba unauhitaji msaada wa Mungu ili kurejesha majira yako yaliyoharibiwa. Unahitaji msaada wa Mungu. Na kwenye hii mada ama kwenye somo hili ninaweka tukio hili la huyu mtu kama mfano mmoja wa kutazama wa wazi ambao unaweza kutumia huu pia kwenda mbele za Bwana kudai na kumwomba Mungu na kuhitaji msaada wa Mungu. Habari tuliyoisoma inaeleza habari ya mtu mmoja ambaye ameishi pale katika kijiji cha Wagerasi, Ng'ambo ya ziwa Galilaya, katika ile miji 10 ya Dekapoli, na Genezareti ni moja ya miji hiyo. Na huyu mtu tunayempata hapa, kwa kawaida kabla ya habari tunayoelezwa, alikuwa mwanadamu wa kawaida. Alikuwa mtu katika jamaa za Wagerasi. Alikuwa kijana, mtu aliyekuwa katika familia yake ambaye ana mambo yake ya kufanya kama walivyo wengine leo. Lakini habari mbaya tuliyo nayo ni kijana huyu anashambuliwa na roho chafu wanaoitwa mapepo. Hebu sema mapepo. Sema mapepo. Mapepo. Nikwisha sema hapa juu ya mapepo kidogo, na inawezekana watu wanafahamu tofauti tofauti juu ya mapepo. Mapepo ni nini? Mapepo ni roho chafu. Roho chafu zinazofanya kazi pamoja na shetani, zinazoweza kumwingilia mtu katika mfumo wa wazo linalomsukuma kuelekea kutenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapepo ni roho chafu zinazoweza kumwingilia mtu katika mfumo wa mawazo. Kwa tafsiri hii nataka kusemaje? Nataka kusema mawazo mabaya yote ulionayo, nyuma yake kuna pressure ya demon, pepo. Nataka kusemaje pia? Mawazo yote mema ulionayo, nyuma yake kuna msukumo wa Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo kujipima una mapepo ama hauna mapepo sio kuwekewa mkono na mchungaji. Chunguza mawazo yako, utagundua kuna msukumo. Na mapepo yanaweza ishi na mtu katika maeneo matatu. Yanaweza kuwa juu ya mtu, hajayapa nafasi, lakini yako juu yake kumsukuma, kuweka ile pressure, ila ndani yake hayana makao. Lakini mapepo pia yanaweza kuwa pamoja na mtu. Pamoja na mtu kwa maana gani? Yako na mtu kuhakikisha lengo lile baya linatokea. Lakini mapepo yanaweza kuwa ndani ya mtu. Haya yaliyo ndani ya mtu, mwenye nayo anakuwa ama kwa kujua ama kwa kutojua ameingia makubaliano na shetani. Na nitatoa mifano. Mfano mmojawapo, unaweza ukafanya ibada ya kiukoo bila kufahamu kwa nini unaifanya. Kwa mfano, unazaa mtoto na unaambiwa lazima kitovu weke chini ya mgomba, na we hauulizi. Sawa sawa. Unasema ndio ninavyosikiaga, kwa hiyo tunaweka chini ya mgomba. Ungeuliza mtu wa kwanza ilimsukuma nini aweke chini ya mgomba, utagundua sio tu kuweka chini ya mgomba, lakini kulikuwa na kitu kinachomsukuma kuingia agano. Kwa hiyo wewe ukiweka na wewe hata kama hujui, lakini unahesabiwa ni mmoja aliyeko kwenye agano hilo. Kwa hiyo kuna kiwango cha mapepo unapatiwa kama ambavyo wengine walipata. Ndio maana nasikiaga mapepo mengi ukiyakemea anasema hiki ni kiti. Yana maana gani? Yana maana sio huyu alitutafuta, kuna watu walitutafuta, yeye amerithi. Kitu kingine ambacho pia nakupa tu mifano kwamba mapepo yaliyo ndani ya mtu yanaweza kuwa ndani ya mtu ama mwenyewe anataka au mwenyewe hataki. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kitu kingine ambacho pia kinaweza kuruhusu mapepo yakaingia ndani yako, kuna baadhi ya mambo yako katika jamii mwanzo wake ni kuzimu. Tunaenda sawa sawa. Kwa mfano, unaona leo katika media kuna msanii fulani amenyoa, kazungusha, kachola kitu fulani. Inawezekana kwake ni ibada. Wale watu wamemwambia ili ufanikiwe, ili upate watu, ili uwe mtu mkubwa, fanya kitu hiki kama alama kwenye mizimu ya kwao huko, kwa waganga wa kwao huko. Wewe umeona kwenye media unachukulia kama fashion mpya. Unapofanya unajiunganisha na agano usilolijua. Wakristo, nawaambia kitu kigumu kidogo, lakini sikilizeni, itawasaidia.
Haleluya. Wewe unachukulia hii ni fashion, kumbe unapofanya kile kitu kuna zile roho zinakuja juu yako, zinakuletea zile tabia ambazo haukuwa nazo mwanzoni. Kwa nini? Umefungua wewe mwenyewe nini? Mlango. Lakini kiuhalisia ukiulizwa hujui. Kwa hiyo baadaye ukiwa na hayo mapepo, na ndio maana kuna watu hapa haujawahi kuona mtoto mdogo ama mtu yuko hapa kanisani hata hajui Freemason ni nini. Mkibandika mkono mapepo yanasema sisi ni Freemason. Usishangae, hajui, lakini amefanya vitu katika upande wa kanda hiyo. Yaani sawasawa na hivi kuimba pambio la Yesu kuzimu hairuhusiwi, si mnajua? Au unaenda kwa mganga kienyeji unasema mimi nilikuwa nataja tu sijui Yesu ana nguvu sana, atakufukuza. Kwa nini? Kila unachokifanya kitaleta nguvu, kitaleta matokeo. Kwa hiyo ukifanya vitu vya kuzimu kwenye sebule yako, tarajia uwepo wa shetani wa kutosha kwenye hiyo sebule. Na ukifanya vitu vya ufalme wa Mungu kwenye sebule yako, tarajia kumuona Mungu wa kutosha hapo. Haleluya! Hata kuna ndoa zingine zimeingia kwenye shida ya mapepo, ni kwa sababu kuna mambo ameyafanya kwenye ndoa. Mgerasi huyu alikuwa kijana mzuri kabisa, alikuwa kwenye familia yao vizuri kabisa. Na hapa tunaona mtu mzuri wa Mungu mwenye vipawa ndani yake ambaye mapepo yamevuruga maisha yake, yamevuruga maisha yake, yamevuruga majira yake. Na mapepo siku zote hayatafuti mtu mjinga mjinga. Yaani wewe nani kwambia, angalieni kwenye ukoo wenu, ukiona mtu anavuta sana bangi kwenye ukoo, huyo ndo angekuwa kichwa cha ukoo. Nawaambia hiyo mjue. Ukiona mtu pombe pombe na yeye, huyo ndio angesave hiyo familia. Mapepo huwa hayatarget mtu mjinga. Ndio maana angalia watumishi wote wakubwa unaowaona leo, ukisoma historia zao unaona walivyobanwa. Shetani aliwabana. Mimi nilio mbele yako hapa, kabla sijawa hivi, nilisharidhishwa mapepo ya uganga completely. Na nilishaanza kuona kiganga, nilishaanza. Shetani alikuwa anajua nini kiko ndani. Watu wengi ambao ndani yao kuna kitu cha kusaidia taifa, ukoo, jamii, shetani anawahi kuweka makazi hapo, anawahi kufanya vurugu hapo. Wengine hata kuzaliwa kwao inakuwa shida. Viashiria vya utendaji kazi wa mapepo ndani ya mtu ili kuharibu majira ya mtu. Viashiria kazi wa mapepo ndani ya mtu ili kuharibu majira ya mtu. Kiashiria cha kwanza, mtu anahamishwa. Hebu sema kuhamishwa. Mtu anahamishwa. Unajua anahamishwa wapi? Anahamishwa kwenye eneo ambalo Mungu alikusudia. Mnakumbuka niliwaambia Mungu ameweka kila taifa na akaliwekea mipaka ya makazi yake. Huyu Mgerasi kwao palikuwa pale kijijini, lakini mapepo yalipoingia ndani yake alimhamishia wapi? Makaburini na mlimani. Mwangalie jirani yako, mwambie uko wapi? Umehamishwa ama uko ulikotakiwa kuwa? Ukitaka kujua umehamishwa, unajuaje? Unakaa eneo fulani ambalo unaona sio la kwako. Amen. Amen. Una mfumo fulani wa maisha, unajua huu sio wako. Una kiwango fulani cha elimu, unaona hiki sio changu. Unaona ndani yako unadai, na hata watu wengine pia wanakwambia wewe sio wa hapa, wewe sio wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Na inawezekana kama unao ndugu, una marafiki wanaokupenda, wakati mwingine anajaribu kukufunga kamba, kukulazimisha kwamba unajua wewe ni wa hivi bwana, wewe kaa hivi bwana, wewe jiheshimu hivi bwana, wewe. Lakini kwa sababu wewe zile nguvu sio za kwako, ni za mapepo, haunyanyui mguu hapo hata kama upapendi. Haleluya. Yaani kuna mtu anayo tabia imemng'ang'ania yeye, yani ni mtaalamu wa kuchiti kwenye ndoa, yaani yeye ni kuzini tu. Kuna wakati anajiapiza kabisa, Yaani Mungu ashuke, anataja hata na mama yake kaburini, sirudi. Anafikiria kwamba ni nguvu ya kawaida, kumbe ni mapepo. Kesho anajikuta yuko huko huko tena. Mwingine anasema anaapa kwa jina la Mungu siibi tena, kesho kaiba. Mwangalie jirani yako na macho makali kidogo, mwambie uko wapi wewe? Mwingine inawezekana ndugu anakuchukia, mchungaji anakuchukia, wazee wa kanisa wanakuchukia, lakini sio wewe, ni mapepo. Kuna nguvu inayokulazimisha, kuna roho zinakulazimisha, kuna maroho yanahakikisha umebaki kwenye hilo eneo. Na ndio maana nakwambia hicho ni kiashiria kimojawapo. Unaona kuna tabia zinakung'ang'ania, hazitaki kukuachia, hazitaki, zimeng'ang'ana kwenye maisha yako. Wengi walipo hawataki watoto wao wawe hapo. Kwa mfano wewe muongo, unataka watoto wadanganye? Wewe unasaliti mume wako, watoto vipi? Hata tukikwambia shauri ndoa unasema yani msisalitiane. Tena unataja kabisa madhara ya kusaliti, lakini wewe ni msaliti. Mara nyingi ulipo hutaki watoto wafike hapo, kwa sababu unaona huko mapolini, mapangoni, mahali ambapo Mungu hajakusudia. Kuna njia umezipita sio za kwako, hutaki watoto waende hapo. Hicho ni kiashiria cha utendaji kazi wa mapepo ndani ya mtu kumvurugia mahali alipokusudiwa kuwa na Bwana. Kiashiria cha pili, unapata roho, yani una hamu ya kujidhuru mwenyewe. Kujidhuru. Hicho ni kiashiria kikubwa sana na watu wengi wanacho. Yaani una hamu ya kujidhuru mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapata hamu kubwa wakati mwingine ya kujiua, kujiharibia mwenyewe, una hamu tu. Yaani kwa mfano, umekaa una Yesu. Umekaa we. Hapo unasema ni sasa hivi mimi potelea mbali, nitasana mume wa mtu. Ndio nishaamua sasa. Na sana kwambia na kesho na saa. Hapo unaanza kumtafuta wewe, nataka kuzaa na wewe. Yaani unapata hamu. Na unajua kabisa hiki ninachofanya hakifai. Unajua kabisa huyu mume ninayemng'ang'ania ni wa mwenyewe. Hata mimi ningekuwa na mume nisingependa hivi. Unajipindisha kabisa na kwa mke wake. Tutabanana hapa hapa. Hapa mjini toke twende wapi? Unapata hamu ya kujidhuru. Na kuna watu wengine ama unapita kwenye kitu fulani lakini unashangaa tu una mawazo ya kujiua. Kwamba hivi kwa nini sife yani? Pengine tu una hamu ya kufa kwa sababu yani umekosa samaki siku hiyo. Sasa kwa nini sife? Yaani una mawazo ya ajabu. Na ukipata changamoto kidogo sentence yako nakwambia hivi, kama mimi bora nife tu, bora nife tu. Una shauku kubwa ya kujiharibia mwenyewe. Haleluya. Yaani hata kama unasimamia ofisi ama una kitu fulani unakisimamia, kikiharibika wala usikii shida, una hamu wewe. Kikiharibika potelea mbali, achana nacho. Mfunga abaki kijijini, yeye anaenda polini na angalia anachokifanya, anajikatakata kwa mawe. Kuna watu wengi hawajui shetani hali ubwabwa, shetani hali pilau na samaki, shetani anakula damu. Na kama shetani anakula damu, anapenda sana ujiharibie. Nishakutana na mtu mmoja, wengine inawezekana mko hapa mtanielewa. Yaani kuna mtu anasikia harufu ya damu, ana mapepo ya namna hiyo. Na nishakutana na kesi moja kwenye maombi, mtu ameng'ang'ania mkono wa mtu anang'ata. Na kweli amemtoa damu, anasikia harufu. Mapepo yako ndani ya huyo mtu. Na kuna watu wanajisikia hivyo, anajisikia kujiharibia, anasikia kifo. Na wengine mpaka analala, anaona yuko jeneza, anaona kaua, eh? Haleluya. Unapata hamu. Hiyo sio shauku ya Mungu. Wewe ni wa kuishi hata kama mambo hayajaenda sawa, sio tiketi ya kufa. Hebu sema hafi mtu hapa. Haleluya. Haleluya. Na wengine mshapiga simu hata kwa ndugu zenu mko hapa. Mimi naona bora nife tu. Nikiashiria kwamba mapepo yako kwa mtu. Na ndio maana Biblia inasema yeye haji ili Avunje na kuharibu. Yeye ni mharibifu. Kwa hiyo akija kwako anatamani uharibikiwe. Yaani unatamani kujizuru. Na ndio maana hujawahi kushangaa. Labda unakuwa ni bosi ofisini mahali, ama ni mwalimu mkuu, ama ni nani, na unasoma sheria zinakwambia ukiishi na mwanafunzi miaka 30 jela. Lakini kabisa shetani anakwambia hey, huyu, hey, huyu huyu. Alafu akili zinakwambia hata nikikamatwa sio mbaya. Au nakamatwa. Mungu hanioni, sio hakuoni. Una mapepo yanayokupa hamu ya kufanya kitu ambacho kikijulikana. Hivi niwaulize kwa mfano hapa, kwa mapepo yaliyofanya kazi ndani ya watu, sio ndani yenu, kuna vituko mmevifanya hivi vingejulikana ingekuwaje? Mwangalie jirani yako. Sio mabaya, kataa, ni roho ya kipepo. Sasa wengine wanafurahia sana kujiwazia mabaya ili watoke machozi. Yaani kuna watu hata akikaa na mke wake anasema halinipendi hili, mume wake hili halinipendi kabisa. Unakuta hata analia tu peke yake. Kiashiria cha tatu, unapata roho ya kukataa kupokea msaada. Yaani hukubali kusaidiwa. Na hapa ngoja niseme kidogo. Wanaume mpo? Bwana Yesu asifiwe. Utafiti unaonyesha wanaume mna vituko sana na hamtaki msaada. Kwa mfano, unampiga biti sasa mke wako hapo. Unamfanyia vituko, unamwambia ole wako useme na mtu. Yaani wewe unastahili kusaidiwa, yeye umekataa sikusaidie, alafu unasema usimwambie mtu mwingine. Wakati mwingine hata mnawazuia usiombe. Na inaonyesha kuna watu ambao kwa nini hawataki kusaidiwa? Wanadhani wakisaidiwa watapungukiwa heshima. Hapana. Mungu ametuweka duniani kusaidiana. Haleluya. Haleluya. Na huyu Mgerasi alikataa msaada kabisa. Watu wanamsaidia yeye anatoroka. Watu wanamsaidia yeye anatoroka. Inawezekana kuna mapungufu uko nayo na kuna watu wanayajua haya mapungufu, unawakwepa ili wasikusaidie. Wengine wakikuita kwamba bwana, mbona hatukuelewi, mbona unafanya hivi na vile, unasema ah, bwana, akupigia simu, niko busy, niache bwana, niache. Unakataa kupokea msaada. Kama ni kazini kwako unakataa kupokea msaada. Na wakati mwingine uko tayari kuinua vita na wale wanaokusaidia. Kama Mgerasi aliinua vita, kama yeye mwenyewe alikuwa anajikata na mawe hivi, ukimsogelea hata kukata na wewe. Kwa kuna watu wengine wako kwenye shida, ukiwasogelea na wewe utanuka. Atakutengenezea skendo. Unaenda kumsaidia, sema wewe unasema ya kwangu, wewe je? Haleluya. Hicho ni kiashiria cha uwepo wa mapepo. Mtu anakuwa hataki kupata msaada, hataki kusaidiwa, hataki usaidizi. Haya, nikuulize swali dogo tu. Hivi wewe hutaki kusaidiwa kwa sababu umekamilika? Eh? Yaani kuna siku msishangae mnaona kwenye lango lile kaingia na hereni huko. Bwana ni Bwana. Wapo, ni watoto wetu tunao nyumbani huko. Kaja kwenye kipaimara kasuka. Sasa unafikiri na ile misuko ina bei, atanyoa siku hiyo. Kaingia nao. Unaona kapiga mabutu huku na huku. Bwana. Ni mapepo, anakataa kusaidiwa. Yaani yule ana wazazi anakataa wasimsaidie. Hataki tu. Sasa hivi kuna watoto mpaka yuko shule hataki kusaidiwa. Hataki kabisa. Hataki. Na wamama na wazazi wanalia hicho kilio. Mtoto hataki kusaidiwa. Ukimwambia ni hivi anasema hamna, nimeangalia kwenye kideo. Uongo. Hataki. Nilikuwa naongea na mwalimu wa sekondari moja. Akaniambia unajua sasa hivi nyinyi wazazi, mkuu mmoja hivi anasema nyinyi wazazi watoto hamwawezi, ila sisi ndio tunawaweza. Nikasema Utulivu utakusaidia kufanya maamuzi. Unapokosa utulivu unafanya mambo ovyo ovyo. Ovyo. Huyu Mgerasi hakuwa na utulivu, ni mapepo yako ndani, anarukaruka tu makaburini, karukia huku, kaenda huku, kafanya hivi.
Kuna watu mko hapa mna nafasi nzuri za kufuatilia watoto wenu kielimu, kukagua madaftari ya watoto wenu, kukaa na familia zenu, mambo ya kaseto, lakini kwa sababu mmekosa utulivu na mnachukulia kama ni tatizo la kawaida. Hili kukosa utulivu ni janga la kitaifa. Watu hawana utulivu ndani yao na kuna kushambuliwa kwa wazi na nguvu za giza. Na ndio maana kuna watu hata anaingia ibada hapati anachokusudia kwa sababu hana utulivu ndani. Unajua watu wanafika mahali kama vichaa fulani hivi, tumetokea ulimwengu wa kichaa kichaa, sijui hawa wazungu wametuloga. Yaani mtu haeleweki kabisa, hana mpango kabisa. Na wewe si unachati nyumbani, nenda pia unakofundishwa watoto wako, mwalimu naye yuko moja ongeza ngapi by elimination method plus iziko. Dunia imefika mahali watu hawana utulivu, hawawezi kufanya mambo kwa utulivu. Haleluya, haleluya! Mungu atusaidie. Lakini hivi ni viashiria vya uwepo wa mapepo yanayoharibu majira ya mtu ndani yake. Anao uwezo wa kuondoa hayo mapepo kama alivyoondoa kwa Mgerasi. Yachemke yasichemke, yataondoka. Hata kama unayapenda, kwa sababu tuko hapa leo, tutayaondoa kwa jina la Yesu. Sema yaondoke katika jina la Yesu. Hata kama unayapenda sana, yataondoka katika jina la Yesu. Tunataka tupate watu ambao wakisimama wametulia, wako mahali sahihi, wanaweza kushauriana, wanaweza kusikilizana. Yaani wakitokea ndani yao kumepokea ushauri, wanatembea kwa namna ambavyo Mungu ana nafasi ndani yao, sio mambo ya dunia hii yanayoharibu maisha yao. Unaona watu hakuna utulivu ndani yao. Hivi sasa hivi tukiwauliza wazee mlioko hapa, hapa tuna wazee wachache hapa. Eti lini Mabukulu kwa kutana mabinti wanakuja, mama, leo tumekuja kutembelea, hebu tuambieni jamani, maisha mnayaonaje? Wenzetu mliishije? Angalia eneo ulilopo na mwambie Mungu, natamani kuwa pale ambapo ni maombi yako dai, natamani kuwa pale ambapo ulipokusudia kiafya, kiuchumi, katika kila eneo. Lakini pia mwambie Mungu, mimi hii kutamani kujizuru. Kuna watu hamsemi hapa, lakini kuna roho kabisa inakutokea unataka kufa, pengine unataka kuacha kazi, yaani unajiwazia wewe mwenyewe mabaya, ishindwe ndani yako. Unatamani kuachika, ishindwe kwa jina la Yesu.